Nafasi niseme, wewe mzee ya kuzimia unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You abandoned your duty to oversight government. Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mkaingia kwa uporaji. Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio mwenye uliwacha kazi yako ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa. Namba 2, wewe mzee, ongea ukweli. Wewe ndio ulichanganya serikali yetu, ukachukua 50 billion ingesaidia Wakenya, ukapeleka kwa BBI ikapotea. Si ni yeye? Huyu mzee ndiye alichanganya Uhuru Kenyatta na serikali, wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa project Azimio. Ilipotea haikupotea? Sasa yeye analalamika ati iko shida, si yeye ndiye alichangia kwa hii shida yote? Sasa wewe mzee, tulia kidogo, patia William Ruto na sisi nafasi tuunde hii uchumi, kwa sababu na wewe hiyo kazi unafanya ndio kazi yako. Makosa uone ile ulikosea, anza kukosoa sisi kwa yale ambaye tunafanya. Yale mlifanya na serikali ya Jubilee, hiyo unyamaze, kwa sababu wewe ndio ulichangia na umepoteza pesa mingi sana. Mwaka 4 ukakoroga rais wetu, kazi yote ikasimama for 4 years, ni BBI na Rege na Azimio, tukaenda hasara. Sasa wewe una shida hapa, unaenda ati kwa mkutano Nairobi ati kuchochea watu, na mwenye kuleta hii kasuba yote iko Kenya, si ndio mzee? Tungetaka kumwambia atulie, aende polepole, apatie sisi nafasi tupangie kazi ya Kenya. Niguo andũ aitũ, niguo andũ aitũ, twamwona tumũkanie mũthuri ũcio, tumwĩre atigane na njamba ĩno. Ithe tiwe ũrathũkirie Kenya. Aroya bilioni 50 aratwara BBI, aroya bilioni 200 aratwara Azimio, ararũgamia wĩra witũ wa Big Four, bũrũri ũrarũgama. Rĩu aratinda kũu akĩaria na andũ mĩtaa-inĩ, akĩaria atĩ irio, na nĩwe wathũkirie. Njamba ĩno nĩ heo nafasi ĩrute wĩra. Nĩ mũkwenda kwario nĩ njamba ĩno? Nĩ mũĩ nĩ tũramũheire rĩtwa, etagwo William Samoei Kamau Ruto. Nĩ mũkũmwamũkĩra? Haya, rũgamai na igũrũ. Wacha tuchukue nafasi hii tumkaribishe Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Kamau.
Mnaweza keti chini. Thank you very much. Asanteni sana, mnaweza kuketi chini. Haya, asante sana. Waheshimiwa viongozi wote wenzangu, wananchi wa Kirinyaga, hamjambo? Andũ aitũ mũriega. Bwana Yesu asifiwe. Mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru sana kwa kutupokea siku ya leo hapa Kirinyaga, wakati tumekuja katika shughuli ya muhimu ya damu ya Thiba. Mimi pia nataka niwashukuru kwa niaba yangu na niaba ya timu hii yetu yote. Mimi nisimame hapa mbele yenu niwashukuru sana kwa kutupatia kura zenu. Watu wa Kirinyaga tunawashukuru sana kwa kura zenu, na mimi kwa niaba ya hawa viongozi wote, mimi nataka niwaambie shukurani, asanteni sana.
Najua tulikuwa na wakati mgumu, mambo yalikuwa mengi, lakini nyinyi mulikuwa na imani na mkatuamini na mkatupatia kura zenu, na Mungu akatujalia tukapata ushindi. Mimi nataka niwahakikishie kwa niaba ya timu hii yetu yote ya kwamba na sisi tutafanya sehemu yetu, we will not let you down. Tutahakikisha kwamba kazi imefanyika. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu mnajua nilikuja hapa 2018 na Rais Uhuru Kenyatta, na tulitoa ahadi kwenu ya kwamba tutajenga hii damu na dams zingine karibu 50 katika taifa letu la Kenya. Na tulikuja tukaanzisha ujenzi wa hii damu. Mimi nataka leo, kwa sababu tumekuja kuianzisha rasmi ikiwa imekamilika, niwashukuru wale wote waliohusika na hasa serikali ya Japan na shirika la JICA. To say on behalf of the government and people of Kenya, to the government and people of Japan, our gratitude for the support and the partnership that has made it possible for us to construct this dam that is going to increase water for our farmers and bring on board an extra 10,000 acres under rice irrigation. Your Excellency Ambassador, I want to convey to you, through you, to the government and people of Japan, the gratitude of the people of Kenya for your support in this program. Thank you very much. Nataka vile vile niwapongeze wale wote. Tulikuja hapa tukawauliza mtusaidie ardhi. Kuna watu wengi waliondoka sehemu hii ndio tuweze kupata mahali ya kujenga hii damu. Mimi nawashukuru wale wote ambao walituachia ardhi zao wakahama wakaenda mahali pengine ndio tuweze kupata mahali ya kujenga hii damu ambayo ni ya muhimu. Sasa tuko na damu hapa ambayo iko na maji lita milioni 15 cubic meters ya maji, na hii maji itaweza kutusaidia wakati wa kiangazi ndio tuweze kuzalisha mpunga katika sehemu hii, na vile vile wale wanaendelea na mpunga saa hizi na wale ambao wataongezea ardhi karibu kilomita 10,000. Sasa tutakuwa na ardhi 35,000 ekari ambazo zitatumika katika kuzalisha mpunga hapa Mwea. Nataka niwapongeze watu wote wa hapa Kirinyaga. Nyinyi ndio mnachangia sehemu kubwa ya kupatikana kwa chakula, hasa kwa mambo ya mchele. Hapa Kirinyaga ndio tunapata 84% of all the rice that are grown in Kenya inazalishwa hapa Kirinyaga. Na sasa hapa kwa sababu ya hii maji, ile sehemu ya ardhi itaongezeka na vile vile ile maji itaongezeka muweze kufanya crops mbili kwa mwaka. Sasa tutaongeza kutoka tan karibu 110,000 mpaka tan 200,000 ya mazao ya mpunga hapa Mwea. And I want to say to all the farmers, sisi tutashirikiana pamoja na nyinyi ili hii damu ifaidi wakulima wa hapa, iongeze mazao ya mpunga na vile vile iongeze pesa ambayo itapatikana hapa Mwea. Leo tumeambiwa ya kwamba mnapata karibu bilioni 10 kila mwaka. Kwa sababu ya hii damu, sasa pesa mtakayokuwa mnapata kwa mwaka itaongezeka kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 18 every year. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Tutaendelea kama serikali kuhakikisha kwamba mko na soko na tutashirikiana. Tayari nimewaambia wizara ambayo inahusika na mambo ya biashara ya kwamba tunataka kufanya biashara kwa njia ambayo haiwezi kuleta hasara kwa wakulima wetu. Lazima tu balance interest ya consumers na pia interest ya wakulima, ndio tuwe na bei ya sawasawa ambayo mkulima anapata faida na pia wale consumers wanapata chakula kwa bei ya sawasawa. So mimi nataka niwashukuru sana wakulima wa hapa Mwea. Mimi nataka niwahakikishie zile kazi zingine ambazo zimesalia, kwa sababu hapa kuna kazi imebaki. Tumeambiwa hapa kuhusu canals ambazo zimeharibika, na sababu hiyo maji nyingi inapotea ambayo tungetumia kuzalisha chakula. Tumekubaliana ya kwamba kaunti ya Kirinyaga kupitia governor na county assembly yake wataweka pesa milioni 200 na